Wakazi, tumesikia wasanii mlikuwa mna vikao, mmekutana, yani mlivyokutana hapa kuna vitu mmezungumza. Wewe ni mmoja unaweza kuwakilisha, labda ni mambo gani ambayo mmeshayaweka bayana au mnatamani wasanii wengine wafahamu kama walikuwa hawajafika hapa?
Wasanii jua walikuwa wanakuja toka jana na wameendelea kuja mpaka leo. Cha msingi tu ni kwamba of course tunapataga sana lawama wasanii hawana umoja, hamna mshikamano, lakini of course sometimes ni kwamba communication ndio inakuwa tatizo kubwa sana. Huyu anapata taarifa, huyu hapati. Kuna magrupu haya yana wasanii haya, magrupu haya na wasanii hao, kwa hiyo information zinakuwa kama vile sio kamili. Lakini tulikuja jana tukapata taarifa kinachoendelea, tumekishare kwenye mitandao ya jamii. Kuna baadhi ya wasanii wanaokuja leo walikuwa hawana picha kamili au walikuwa hawawezi kuamini tu walichokiona kwenye mitandao. Walipofika hapa wakapata habari mpya, lakini vile kwa sababu walikuwa wanajua sisi tulikuja na tulihusika, nikabidi nirudi, nilikuwa niko mbali, nikabidi nirudi hapa kuja kuwa share na wao kile nilichokuwa nakifahamu mimi na kujua going forward na wao walichokijua leo. So hapa tulikuwa tunajaribu kujumlisha information za jana na za leo na za familia, alafu na kuona sisi tunataka kufanya kitu gani ili zoezi liweze kukamilika. Swala ni kwamba tu wasanii wanaendelea kuchanga, watu wale wale ambao tulikuwa wameteuliwa kuchanga ndio kupokea, ndio wale watakuwa wanaendelea, na maybe hata watapunguzwa baadhi, kwa sababu haikuwa picha nzuri, inaonekana kwamba kama watu wengi sana ndio kwa michango inaenda, ingawa kwa wasanii tu Soggy Doggy ndio alikuwa anapokea hela, unaona. Lakini kulikuwa kuna watu wengine wanachanga kutoka kwenye mitandao ya kijamii ambao mimi ndio nilikuwa napokea zile hela na baadhi ya watu wengine wawili. Lakini huwezi kuzuia watu kuchanga wengi ambao hawahusiani na wewe, kwa sababu kumbuka Godzilla amesoma primary, secondary, kuna watu wa chuo wanachanga, unaona, kuna watu wa kitaa wanachanga. Mimi nimepigiwa simu na wasanii wa Mtwara wanajichangisha ili wanitumie mimi hela, wale nao hawahusiki huku labda. So basically ni changamoto, lakini ni kitu ambacho inabidi sisi tukibebe ili familia ipate faraja, unafuu, unaona, na simanzi ambao limewakuta. Sisi tukibeba mzigo mkubwa kinachoendelea ndio itakuwa faraja kwao na unafuu kwao pia. Kwa hiyo tuko hapa bado tupo, tuna discuss, tunawasiliana na wadau, tunafahamiana nao. Kuna baadhi ya viongozi wa serikali na mbalimbali huko wanajaribu kutupa msaada kwa hali na mali, unaona, ili zoezi liende. Kwa hiyo limekuwa linaenda na tunashukuru so far kwa wale ambao wamejitokeza kutusaidia. Hopefully kikao cha saa 1 tumeahidiwa na mwenyekiti ambaye ni baba mdogo wa marehemu, amesema kuna kikao cha saa 1 ambacho kitakuwa kinatoa mwelekezo kamili wa kitu gani kinaelekea au tunaenda kufanya nini kuanzia kesho hadi siku ya Jumamosi. Atatuhusisha sasa sisi, kwa sababu sisi tuna watu wamekuwa wanachanga na tuna baadhi ya hela ambazo ndio zinaenda kwenye budget ya kukamilisha zoezi. So saa 1 baada ya kikao tutakuwa na picha mpya kwamba okay, nao kimefanyika hiki, bado hiki, na tunaenda wapi na wapi na wapi.
Sawa, kwenye swala hilo mmesema kuna wengine wamepunguzwa, so wakina nani na wakina nani wanapokea michango either kwa upande wa wasanii au kwa upande wa watu wote kiujumla?
Kwa marafiki wa Godzilla kwenye social media ambao of course hususan Twitter na hata Instagram, unaweza ukanitumia mimi Wakazi, namba yangu ya Tigo ya ambayo ni 0717367673, au namba yangu ya Vodacom ambayo ni 0745368485, Webiro Asira Wakazi. Lakini anayetupokea hela ya wasanii ni Soggy Doggy Anta au Anselm Ngaiza. Unaona namba yake imenitoka kidogo kichwani, lakini ni ya Vodacom, naona. So wakienda kwenye mitandao ya kijamii wataikuta namba ya Soggy Doggy hiyo, na wasanii kwenye magrupu yao au yoyote ya wasanii wale, au kwenye social media za wasanii wenzako, wasanii wamekuwa na post zile information, karibia kila mtu anazo. So ni swala tu la kuhamasika kuweza kujitoa ili kuweza kukamilisha. So Soggy Doggy ndio anapokea michango ya wasanii, mimi napokea marafiki kwa mitandao ya kijamii.
Sawa, nimalizie na ile hapa, kuna ile mikanganyiko kuhusiana na nyinyi wasanii kwamba ikitokea msiba wa msanii wa Bongo Flava watajaa Bongo Flava, Bongo Movie haonekani. Ikitokea msiba wa Bongo Movie watajaa Bongo Movie, na ndio picha ambayo imekuwa ikionekana hapa. Inaonekana Bongo Flava wengi kwa sababu mtu alikuwa anafanya mziki ambao ni mziki tofauti na movie. Hilo vipi? Kuna Bongo Movie wowote au kuna namna yote ya kuwashirikisha na nyinyi Bongo Movie waone ni kama tukio lao?
Unajua huwezi kumlazimisha mtu avae tukio ambalo alimuhusu au anahisi alimuhusu. Hilo ni moja. Pili, dunia nzima vitu vinafanywa kutokana na mahusiano. Unaona, so kama mtu hakuwa na mahusiano na mtu fulani, huwezi kulazimisha just because wewe unafanya sanaa. Kwa sababu hata tukisema Bongo Flava, Bongo Movie, mbona wachoraji, wacheza ngoma, muziki wa asili nao hawapo, na ma DJ hawapo, ni sanaa pia. So hatuwezi kulazimisha watu kuhusika kwenye kitu. Ingawa tunajua Zila ni msanii mkubwa, wapo wasanii wa Bongo Flava wamekuja, wapo watu ambao hata sio wasanii ila ni kwamba wanahusika na tasnia. Unaona, nimekutana na mama yake Diamond, ametoa mchango, unaona, na tunashukuru because amevali, ameheshimu hichi kitu na amejitoa, ametusaidia na ametupa boost, kwa sababu mtu yeyote atakayetoa chochote kile, unaona, anasaidia. So basically kuna watu ukiguswa, mtu anapoguswa huwezi kumwekea mpaka. Na ndio maana hata naambia watu wengine sometimes unamuita mtu mnafiki kwamba wewe mnafiki unajifanya unakuja saa hizi. Unafiki kivipi? Yani it's like mtu akaamua kujitoa, amejitoa, ameguswa, sawa. Hata kama wewe utaona kama amefanya kwa ajili ya kuuza sura, Lakini amechangia hilo zoezi limekamilika, na swala zima ni kukamilisha zoezi, ndugu yetu aondoke kiheshima. Unaona? So basically hatuwezi kulazimisha ukaribu. Na hatuwezi, wanasema you can teach an old dog new tricks. Kwamba msingi wa sanaa yetu haujajengwa kwa umoja, hatuwezi kulazimisha umoja utokee huku juu wakati msingi mbovu. Cha muhimu hapa ni kwamba sasa upcoming artists wanaokuja wao ndo tuwatengenezee mazingira ya umoja, ili wao wakija kufika wakawa wakubwa baadaye, ule umoja uendelee na mshikamano wa karibu. Lakini hatuwezi kulazimisha mazingira ya umoja sasa hizi kama msingi ulikuwa mbovu. Tutafanya tutakavyoweza, ndo kama hivyo. Shilole yuko pande zote mbili, ni Bongo Movie Flavor, ni Bongo Movie. Mimi mwenyewe siku hizi na act filamu. Unaona? So basically it's like hao watatokea ambao wanafanya hivyo, ambao walikuwa na urafiki naye Godzilla, ambao walikuwa na act filamu pia. Unaona, wapo watu naongea nao kwenye simu, wako na filamu wanauliza mmefikia wapi? Unaona michango inaendaje? So wapo wanaohusika nao, lakini hata kama tukiona hawajafanya enough au wako mbali, ndio uhalisia wa zoezi na shughuli yenyewe jinsi ilivyo, kwamba industry yetu ina umbali. Mtu aliyeko naye karibu na wewe ni yule ambaye uko na karibu na wewe, hauwezi kuilazimisha, yani huwezi kuforce mimi niwe na ukaribu na Akili the Brain, ingawa na mheshimu anachokifanya na sanaa yake naipenda, lakini niko karibu na One Incredible na Nikimbishi kuliko nilivyo na Akili the Brain. Unaona, niko karibu na Makochale kuliko nilivyo na Titash, ingawa Titash nikiwa nikutana naye ananichekesha. Unaona, tunaongea mambo ya msingi, lakini niko karibu na huyu zaidi, niko karibu na FM ya video, ingawaje namjua Msafiri zamani sana kabla hata ya Meki Kaloka, lakini niko karibu na Meki Kaloka kuliko niko na Msafiri, ingawaje namjua Msafiri hadi na ndugu zake nawajua. Unaona, so kuna vitu vingi sana vinakuwa vinatokea vinatengeneza watu wa karibu, na ni nature. There's nothing we can do about it.
Sawa, mimi nikushukuru sana bana.
Thank you.